To be able to go out there and basically spread the gospel of God.
More than 300 families living in Kajiado have benefited from a food donation during celebrations to mark Eid ul-Adha yesterday. The food was donated by a non-governmental organization, Direct Aid. The residents further called and urged the government to remember and uplift the less fortunate members of the society.
Ajue kwamba kuna watu ambao wako chini ambao aliwaahidi kwamba wamama mboga atawaangalia, vijana wa bodaboda atawaangalia, wazee, wajane, mayatima atawaangalia, lakini ahadi anatekeleza kidogo sana. Ahadi anatekeleza kidogo sana, ndio maana unakuta hata wale mahasimu wake wanapiga kelele sana, lakini kelele si kwa ubaya, ni kwa sababu ya kuwa wanamkumbusha kwamba uliahidi wananchi kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Swala kubwa zaidi ni la mafuta, hasa mafuta. Kama rais wetu tunamuomba apunguze bei ya mafuta, kwa sababu hatujaona gharama ya maisha kufikia 218.
Kule kutusaidia na kutupatia sisi nyama ya siku hii ya leo. Wametufanya tuwe katika siku ya furaha, tushirikiane sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika siku kama hii. Leo kila mtu ametoka hapo mwenye kufuraha. Kwa hivyo tunaomba vile vile mashirika yengine ikiwemo serikali vile vile irahisishie watu maisha yao katika kuwapunguzia wao gharama.
Nawashukuru, mmetuita na mmetushughulikia vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki.
And let's switch gears to matters business, where Kenya's electric vehicle transition